Kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa, TAIFA Stars, Emmanuel Amunike amesema TAIFA Stars ina nafasi ya kushinda mchezo wake dhidi ya Uganda na kufuzu kwa fainali za mwaka huu za Kombe la Mataifa ya Afrika. Mchezo huo dhidi ya Uganda ni muhimu mno kwa TAIFA Stars, na Amunike anasema wachezaji wake wameonyesha kujiamini na wanajua thamani ya mchezo huo. Mwandishi wetu Evans Muhando ana taarifa zaidi.
Majira ya jioni, wachezaji wa TAIFA Stars wakiwasili kwenye uwanja wa Taifa kufanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wake wa mwisho wa kuwania kufuzu kwa fainali za mwaka huu za AFCON dhidi ya Uganda. Tayari wachezaji wote wa soka nje ya nchi wameshawasili na kocha Emmanuel Amunike anasema vita hii dhidi ya Uganda siyo nyepesi, lakini uwezekano wa kushinda upo.
But like I always say to my players, you must believe in your ability, you must believe in what you are doing.
Wakati wote nimekuwa nikiwaambia wachezaji wangu kuwa lazima uamini uwezo wako na lazima uamini kile unachokifanya.
It is true that the Ugandans are good, but also it is true that we Tanzanians are good.
Ni kweli Uganda ni wazuri, lakini pia hata sisi Tanzania ni wazuri.
If we can go to Kampala to pick a point where nobody expected us to pick a point, and now we are playing at home, in front of our family, in front of our wives, in front of our brothers, in front of our fathers, in front of our sisters.
Kama tulienda kucheza Kampala na tukapata pointi bila watu kutarajia, kwa nini tushindwe hapa nyumbani, mbele ya familia zetu, mbele ya wake zetu, mbele ya kaka zetu, mbele ya baba zetu, mbele ya dada zetu? Hivyo lazima tuamini ndoto zetu.
I think we have to believe in the dream.
Kocha huyu Mnigeria anaamini inawezekana kwa TAIFA Stars kufuzu kwa fainali za AFCON za mwaka huu na huu ndio muda wake.
I hope on Sunday, like I say to myself and I say to my God, if it pleases God, Tanzania will qualify for AFCON for a very long time.
Natumaini Jumapili kama nilivyoamini mimi pamoja na Mungu wangu na kwa neema zake Tanzania itafuzu kwa michuano ya AFCON baada ya miaka mingi kupita, na sio tu kwa sababu yangu, bali Tanzania inastahili nafasi hiyo.
It's not because of me, but I think also Tanzania deserve it because when you look at the crop of...
Amunike anatumia nafasi hii kuwataka Watanzania kuwa pamoja na timu yao siku ya Jumapili.
We need everybody on Sunday. We need the media. We need the fans.
Tunamtaka kila mtu siku ya Jumapili, tunataka vyombo vya habari, tunawataka mashabiki na ninawataka waunge mkono wachezaji, na kwamba haitakuwa rahisi wakati wa mchezo.
We need the players. We want you guys to support the players. I don't expect it's going to be there will be moment of doubt in the game.
Kuna wakati utakuwa mgumu kidogo na changamoto, lakini ninawahakikishia kwa jinsi ninavyoona wachezaji hawa wanataka kuipa sifa nchi yao, na kwa mapenzi yake Mungu tutafanikiwa.
There will be moment of challenges. There will be moment of uncertainties. But I can guarantee you that the spirit I'm seeing on the players are ready to do their country proud. And inshallah, God's willing, we will do our best and then leave the rest to God.
Mimi ni Evans Muhando, TBC, Dar es Salaam.